Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa katika Bwana. Jina langu naitwa Doris. Niko mahali hapa kwa kibali cha Bwana alichonipa cha kuweza kufikisha ujumbe huu kwenu wanawake. Wanawake wote ambao wanajiita wanawake wa Kikristo, wanawake wanaohitaji kurithi ufalme wa mbinguni, wanawake wanaosema kwamba wanampenda Yesu Kristo na wapo tayari kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana amenituma kwenu leo ili nizidi kuwakumbusha, japo wengi wamekwisha kuwakumbusha, wengi wanazidi kusema nanyi kupitia jumbe mbalimbali, kupitia watumishi mbalimbali, lakini Bwana anazidi kusisitiza kuwakumbusha kwa sababu bado anaona mioyo ya wanawake wengi imekuwa migumu, hasa hasa wale walioko makanisani wanajihesabia haki, lakini Bwana anaona mioyo yao ni migumu na anaumia sana kuona kwamba siku ile ya mwisho idadi kubwa ya wanawake wengi wataikosa mbingu kwa sababu tu ya kutokutii. Basi kabla ya yote tumkaribishe Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi tunapoanza muda huu na masaa haya. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tazama ninakuja mbele zako tena, mimi mtumwa wako na mjakazi wako Bwana. Ninakuja mbele zako, ninaalika uwepo wa Roho wako Mtakatifu utawale mahali hapa. Roho Mtakatifu, tawala kinywa changu Bwana, ukiongoze niseme yale tu uliokusudia Bwana nipate kuyasema juu ya wanawake wote Bwana, juu yao, ili wakapate kuokolewa na ile ghadhabu na ile hasira yako kuu. Maana Bwana umesema, nitakapokuambia umuonye mtu kuhusu jambo fulani, nawe haukumwambia, damu yako itakuwa, huyo mtu atakufa katika uovu wake na damu yake itakuwa juu yangu. Lakini nitakapomuonya na huyo mtu akashindwa kubadilika, basi atakufa katika uovu wake na damu yake itakuwa juu yake. Nami Bwana ninatimiza wajibu wangu wa kuja kutoa ujumbe wa kuwaonya wanawake wote ulioniambia kwamba niwafikishie ujumbe huu. Bwana, ninaomba ukafungue mioyo yao, kila atakayesikia ujumbe huu Bwana asiwe na moyo mgumu, asiwe mtu wa dharau, asiwe mtu wa kupuuzia, asiwe mtu wa kubeza maneno yako Bwana wa majeshi, bali umpe moyo wa unyenyekevu, moyo uliopondeka, moyo wa kushuka na kutubu mbele zako, moyo wa kuogopa na kutetemeka wasikiapo neno lako Bwana, ili wapate kuokoa roho zao na ile siku ya mwisho wakapate kurithi ufalme wa mbinguni. Roho Mtakatifu, nitumie kinywa changu sawa sawa na upendavyo. Ninaharibu kila vizuizi, kila mipango ya yule adui iliyokusudia kuharibu na kufanya mioyo ya watu kuwa migumu ili wasiweze kusikia neno hili. Ninaharibu kila roho za kubeza, roho za unafiki, roho za kucheka na kuzomea, bali Bwana hofu yako itande ndani yao Yesu Kristo. Karibu Bwana wa majeshi, karibu Roho Mtakatifu, uwe pamoja nami mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Basi nitaanza kwanza na kifungu cha Biblia ambacho Bwana anazidi kutukumbusha sisi wanawake. Kifungu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 16 unasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaa na kuuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikioni na vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vimbweta vya marashi na matalasimu na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, Na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani. Ndilo neno la Bwana. Haleluya. Bwana anazidi kuniambia niwasisitizie wanawake kwamba wanawake wamekuwa ni watu wa kiburi, watu wa kujivuna, watu wa kujiona kwamba ni wazuri, watu wanaomaliza masaa kwa masaa kwenye vioo wakitazama sura zao, wakijiremba, wakihangaika na nywele za bandia, mawigi vichwani mwao, rasta mbalimbali. Wanahangaika kutafuta kila kukicha mitindo mipya ya mavazi iliyotoka. Wanahangaika kutafuta mitindo mipya ya bangili, pete, hereni, shanga. Lakini Bwana anasisitiza kwamba siku ile ya mwisho, siku ile ya mwisho, hivi vyote mbele zako vitageuka na kuwa adui yako. Sasa hivi unavipenda, sasa hivi unapenda kuweka mawigi kichwani, sasa hivi unapenda kuvaa hereni, kuvaa shanga, mikufu, pete. Sasa hivi unapenda kuchubua ngozi yako. Sasa hivi unapenda kuweka makeup. Sasa hivi unapenda kuweka makucha bandia. Sasa hivi unapenda mavazi ya kigeni. Sasa hivi unapenda vimini, suruali, unapenda kutembea uchi. Lakini Bwana anasema siku ile vitu vyote vitageuka. Badala ya manukato kutakuwa na uvundo. Badala ya nywele kwenye kichwa kutakuwa na upaa. Kila unachokiringia sasa hivi na kuona kwamba kina umuhimu mkubwa kuliko kumtafuta Yesu, siku ile ya mwisho utavitamani vyote uviondoe, lakini itashindikana kwa sababu utakuwa umechelewa. Bwana anasisitiza kwa wanawake. Wanawake mmejaa makanisani, lakini hamtaki kuacha mapambo, lakini hamtaki kuacha mambo ya dunia, mavazi ya kidunia, mitindo ya kidunia, hamwachi kutembea uchi. Bwana anasema ole kwenu mnaoingia makanisani kwenye nyumba zake za ibada mkiwa uchi. Mnaingia mkiwa mmevaa uchi. Mnaingia mkiwa na mapambo ya Yezebel. Mnaingia mkiwa mmekuwa machukizo mbele za Bwana. Huku wengi wenu mnasema, kwa nini Bwana hatutendei? Kwa nini Bwana anioni? Kwa nini Bwana anijibu mahitaji yangu? Wakati wewe umeenda mbele za Bwana kama kahaba. Umeenda mbele za Bwana tofauti na mapenzi yake. Neno lake linatusisitizia kwamba wanawake tujipambe kwa mavazi ya kujistiri. Bwana hakukosea kuandika hili neno, lakini wengi ukiwaambia sasa hivi wanakuambia kipindi hicho aliwaandikia wanawake wa Kikorinto ndio waliokuwa wakiwa na tabia mbaya. Kwa hiyo wakaambiwa wajipambe kwa mavazi ya kustiri. Lakini neno la Bwana haliwezi kupingika wala haliwezi kubadilika. Hakuna hata nukta moja itakayopungua, lazima yote yatatimia. Ndio maana Bwana anazidi kusisitiza wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri na adabu njema na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kuvalia mavazi wala mapambo wala dhahabu na lulu, bali ni kwa adabu njema na moyo wa kiasi. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake wa zamani walioukiri uchaji wa Mungu. Hivyo wewe mwanamke unayesema kwamba ni lazima wanawake tujipambe, na unasahau kwamba Bwana hapendezwi na mapambo hayo. Mapambo Bwana aliyokuwa anaongelea ni ndani ya moyo wako. Uwe na moyo wa wenye unyenyekevu, utu, unyenyekevu, utii. Lakini sio mapambo haya tunayohangaikia sasa hivi. Mtu anakesha saluni kuweka marasta, kuweka mawigi. Mtu anakesha akijichubua ngozi yake. Mtu anakesha akitoa kope Bwana alizompa na kuweka kope bandia. Watu wamehangaika, wanawake wamehangaika na kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu chafu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, na ndiyo maana alisema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Yeyote atakayeharibu hekalu hilo, nami Bwana nitamharibu siku ile ya mwisho. Hivyo kinachoharibu hekalu la Bwana ni haya mapambo wewe mwanamke unayohangaika nayo kwa sasa kuweka kwenye miili yako, hereni unazoweka masikioni, mabangili mikononi, mikufu shingoni, wengine wanatoboa hadi pua, wengine wanatoboa ulimi, wengine wanatoboa hata vitovu vyao. Watu wanaweka kucha bandia, wanamkosoa Bwana. Bwana, ulivyoniumba na kucha hizi sikupendeza, naeka anaongezea kucha nyingine. Bwana, ulivyoniumba na hizi nywele hapana, ungetakiwa uniumbe na nywele laini. Wanaweka dawa nywele zao, wanaharibu asili ya Bwana aliyowaumbia. Wanaweka nywele dawa zinalainika. Haleluya! Ni huruma, ni huruma, ni huruma kwa wanawake wote, maana ghadhabu ya Bwana ni kubwa juu yetu. Ni ghadhabu kubwa na ni hasira, kwa sababu anaona jinsi gani wanawake wamemwasi, jinsi gani wanawake wamekuwa watu wa kuhangaikia miili yao zaidi kuliko kumtafuta Bwana. Wengi wanachelewa makanisani kwa sababu ya kujiremba. Wengi hawahudhurii nyumba za ibada wakisema kwamba leo siwezi kwenda kwa sababu sijasuka vizuri, leo siwezi kwenda kwa sababu sina nguo mpya. Wengi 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 wamekataa kumtafuta Bwana katika roho na kweli, lakini wanatafuta mambo ya kuhangaikia miili yao. Watahangaikia ma makeup, watahangaikia wanja, watahangaikia kope bandia. Watu wamekataa hata kope zao Mungu alizowaumbia, wanaongeza risaile la, wanaongeza kope bandia kwenye macho yao. Mtu ukimtazama unaweza ukasema huyu ni jini, ni mtu, lakini anaona kwamba yupo sawa. Hayo yote ni madhaifu ambayo shetani ameamua kuyatumia kwetu sisi wanawake. Mwanamke, unakataa asili Mungu aliyokuumbia, unakataa rangi Bwana aliyokupa, unakataa nywele Bwana alizokupa, unakataa kucha Bwana alizokupa, unakataa hata maumbile Bwana aliyokupa. Unafikia hatua unaenda kuongeza sehemu za miili au unaenda kupunguza. Yaani ukimkosoa Bwana na kumwambia kwamba ulivyoniumba hivi haistahili, ingetakiwa uniumbe hivi. Lakini Bwana anasema alivyoumba mwanadamu aliona amekamilika, alimwona amependeza, na ndiyo maana akakuumba hivyo. Kama Bwana alikuwa anataka akuongezee nywele ulizoongeza wewe kwa sasa hivi, Bwana angekuumba ukiwa na hizo nywele. Kama Bwana alikuwa anataka akuongezee kucha unazoziweka sasa hivi, Bwana angekuumba na hizo kucha. Lakini alivyokuumba aliona umekamilika, na ndiyo maana akakuumba hivyo. Sasa wewe unayehangaika na hivi vitu, ndugu yangu, unayehangaika na mapambo, unayehangaika na mavazi ya kidunia, mitindo, fasheni mbalimbali, kila fasheni inayotoka unajitahidi isikupite, kila kiatu kinachokuja kisikupite, kila nguo inayokuja isikupite. Ndugu yangu, tambua unapoteza muda wako bure hapa duniani. Hata kama unaingia kanisani kila siku, hata kama unanena kwa lugha mbalimbali, hata kama unaponya wagonjwa maelfu na maelfu, hata kama unatabiri, hata kama Bwana anakutumia kwa viwango gani, wewe mwanamke, kama hautaki kuachana na mapambo, kama hautaki kuenenda na utakatifu Bwana anaohitaji, hakika siku ile ya mwisho Bwana atakuacha. Bwana atakwambia sikujui. Maana neno lake mwenyewe linasema, siku ile wengi wenu watasema, Bwana Bwana, sikufanya unabii kwa ajili yako, sikuombea wagonjwa wakapona, sikutoa unabii kwa ajili yako? Lakini Bwana atasema, siwajui, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mavazi yako unayoyavaa leo, angalia, je, ni kikwazo kuingia mbinguni? Muonekano wako we mwanamke, kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu, jiangalie, je, kuna chochote kitakachokuzuia kuingia mbinguni? Maana wengi wamechukulia ni mizaa, ni utani. Wengi wenu mmechukulia ni mizaa na utani. Watu mbalimbali wanatoa shuhuda wakiwaambia kwamba wengi waliopata neema ya kuonyeshwa kufika kuzimu, wengine wameonyeshwa kwamba wanawake waliozuiwa kuingia, mwingine alijitahidi akawa msafi kwa kila kitu, lakini hereni, vile viereni vidogo tu Vinavyovaliwa masikioni ndio vilimfanya akaenda kuzimu, kwa sababu alikataa kuviacha. Lakini wewe ukiambiwa leo unasema Bwana anaangalia moyo. Bwana anaangaliaje moyo afu asiangalie na mwili, wakati neno lake linasema mtu akiwa safi ndani hata nje atakuwa safi. Na ndiyo maana alisema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yeyote atakayechafua hekalu hilo Bwana atamwadhibu. Wewe unafikiri kama Bwana alikuwa angalii mwili angesema hili neno? Unayebaki kusema kwamba Mungu anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunaambiwa kila dhambi inayojidhihirisha nje ya mwili ilianzia ndani ya moyo. Kwa hiyo huwezi ukaniambia ndani ya moyo wako uko safi, lakini nje unatenda mambo mabaya, kwa sababu mtu yeyote, wewe mwanamke, unapoamka kitandani mwako, aidha unampanga leo niende kazini au niende barabarani au niende wapi, unaanza kwanza ndani ya moyo wako, unawaza, unaamua, unachagua, leo nitavaa vazi fulani, leo nitajiremba aina fulani, na nitatoka, nitapita sehemu fulani. Kwa mfano, unakuta mtu atavaa vazi. Nakumbuka kipindi changu kabla sijaokoka, nami nilikuwa na hii tabia. Ninaweza nitoke kazini usiku, lakini nikifika nyumbani ninapangilia vazi la kesho. Na vazi ninavyopangilia sio kwamba ninapayuka ninaanza kusema kesho nitavaa hivi, hapana. Nimetulia, lakini ndani ya moyo wangu na mawazo yangu ninapanga, kesho nitavaa suruali fulani na kishati fulani, maana najua hiki kishati kinanishape, suruali hii pia inanishape. Nikivaa najua umbo langu litakaa hivi, na nikitoka ninajua baadhi ya wanaume lazima wageuke. Yaani nilikuwa ninayapangilia mambo ndani ya akili ya moyo wangu. Kwa hiyo wewe unavyoniambia kwamba moyo wako uko safi alafu nje uko sawa, ninakushangaa kwa sababu mimi nilianza kupangilia ndani. Baadaye sasa ndo nakuja kujidhihirisha kwa matendo. Ninachukua lile vazi, ninalivaa mwilini na ninatembea na ninakutana na ile hali ile ile. Wanaume wengi utasikia miruzi inakuwa mingi, sauti, kelele, dada umependeza, sijui nini. Lakini nilianza ndani ya moyo wangu kuwaza. Hivyo na wewe mwanamke unayesema kwamba Bwana anaangalia moyo, tambua moyo wako huo ndo chanzo cha kusababisha nje ukawa safi au ukawa mchafu, kwa sababu kabla hujaenda saluni kusuka nywele, unakuwa umepanga ndani ya moyo wako kwamba siku fulani nitanunua rasta fulani, nitaenda saluni, nitasuka mtindo fulani. Na ndipo sasa unaanza kuchukua yale mawazo yako kwa vitendo, unaenda unanunua rasta, unaenda saluni, unasukwa mtindo unaostahili. Hivyo pia unavyopaka makeup, sio kwamba umeamka tu na kuanza kupaka makeup usoni, hapana. Umeamua ndani ya moyo wako kwamba nitaenda, nitachukua makeup aina fulani, nitakuja nitapaka. Kwa hivyo ukiwa safi ndani ya moyo wako lazima na nje uwe safi. Mtu asikudanganye kwamba eti mwana anaangalia moyo, mimi moyo wangu ni msafi, nje hamna shida, ni uongo. Na makanisa mengi yanapotosha wanawake kwa sababu wanawaambia Bwana anaangalia moyo na si nje. Nje unakuta mtu yupo kama kahaba, lakini ukimwambia hayo mambo sio mazuri, mavazi uliyovaa sio, kwa nini upo uchi? Utasikia anakuambia Bwana anaangalia moyo. Sasa umuulize, je, moyo wake ungekuwa safi, je, nje kungekuwa vile? Kwa unakuta moyo wake mwenyewe unamhukumu anavyosema kwamba Bwana anaangalia moyo, kwa sababu ndani ya moyo wake bado kuna uchafu. Makanisa mengi yanakataa kukemea mavazi ya kikahaba, mapambo kwa wanawake, kwa sababu wengi wao wachungaji wake zao wanaojiita mama wachungaji wanafanya hivi vitu, wanavaa mapambo, mawigi, wanasuka manywele, wanavaa hovyo hovyo sana kanisani. Unakuta mwanamke mke wa mchungaji amekaa madhabahuni, lakini ukimwangalia unawaza hivi huyu ni mwanadamu au ni Yezebeli au ni jini ameingia kanisani? Yaani ana mapambo yote, mondre saile la huruma ribo bosika rabo sika huruma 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 wanadamu huruma mondre saile la ni huruma. Asante Bwana. Unakuta mwanamke amekaa madhabahuni hafananii kuwa pale.
Mapambo ya kila aina, mereni, wanja, makeup. Wengine wanafika hadi hatua wanavaa mavazi yanawachora maungo yao yenye mipasuo, lakini anakuambia eti Bwana anaangalia moyo. Na mchungaji, unakuta mchungaji anaijua kweli, lakini anaogopa kukemea kwa sababu anaona kabisa mke wake anafanya hivyo vitu, na anawaza endapo nikikemea, je, watanichukuliaje? Je, nitafukuza waumini? Je, mke wangu nitakorofishana naye? Ndugu yangu, tambua kwamba siku ile ya mwisho kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Huwezi kusema mimi nilikuwa mke wa mchungaji. Huwezi ukasema mimi nilikuwa kwenye kanisa na mchungaji, mama mchungaji pia naye alikuwa akivaa hivi vitu, ndio maana na sisi tulivaa. Tambua Bwana amekupa maarifa ya kuelewa neno lake. Neno lake ndilo litakalo kuhukumu siku ile ya mwisho. Neno lake ndilo litakalo simama. Wewe utasema labda sikuambiwa na mchungaji wangu, mama mchungaji wangu mbona alikuwa akivaa na hatuambii? Lakini Bwana atakwambia, je, neno lake linasema nini kwako wewe mwanamke? Mwanamke usivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyale jambo hilo ni machukizo mbele za Bwana. Lakini wewe mwanamke unavaa suruali, wewe mwanamke hata ukiwa ndani kwenye nyumba na chumbani kwa mume wako unachukua nguo zake unavaa mashati, suruali, ukisema kwamba hamna shida, huyu ni mume wangu. Lakini neno limetukataza usivae mavazi yampasayo mwanaume. Suruali sio vazi la mwanamke. Shetani ndio aliyekuja kupindua na kuwadanganya watu kwamba kuna suruali za kike na suruali za kiume. Ni uongo wa shetani. Ni wapi kwako wewe ulishaona kwenye maduka yote unayopita kwamba eti sehemu ameandika magauni ya kike, magauni ya kiume? Hamna, wala sketi za kike, sketi za kiume. Hakuna. Lakini utashangaa sehemu wanasema suruali za kike, suruali za kiume. Wengi wao wanafika mbali wanasema mimi navaa suruali za vitenge, za kushona, za vitambaa. Lakini ndugu yangu, suruali ni suruali. Wewe mwanamke mondre style pa unayevaa suruali na kusema kwamba hii suruali ni ya kike, unajidanganya na unapoteza muda wako. Acha leo, tubu, mrudie muumba wako. Bwana Yesu asifiwe. Tubu, tubu na uone uchungu ndani ya moyo wako, umrudie Mungu ili aweze kukubadilisha. Achana na hayo mavazi, achana na moyo mgumu. Wewe mwanamke unayejichubua, wewe mwanamke unayepaka nywele zako dawa, wewe mwanamke unayeharibu sura yako na makeup na wanja na hereni, wewe mwanamke unayehangaika na mavazi yasiyompendeza Bwana, wewe mwanamke unayevaa mavazi kama ya kikahaba ya Yezebel, ndugu yangu unapoteza muda. Wewe mwanamke, hata uwe kanisani unatoa mapepo kwa siku watu 1000, iwe upo kanisani unanena kwa lugha mbalimbali, iwe upo kanisani kila siku Bwana anakutumia kutoa jumbe zake, tambua hiyo haisaidii. Utakuwa kilalo, utakuwa kilalo. Bwana atakutumia kuokoa watu wake aliokusudia uwaokoe, lakini mwisho wa siku atakutapika, atakutapika kwa sababu haukusimama katika neno lake. Na ninyi wamama wachungaji, acheni kupotosha wanawake, acheni. Najua mnalijua neno na mnasoma kila siku, lakini wengi wenu mnasema ili neno limeandikiwa wanawake wa Kikorinto enzi hizo. Hapana, neno limeandikwa kwetu sote wanawake. Ri lelai si ri sai lelai ri kai le pa ri mondre sai le pa ri lelai ri kai le pa. Asema Bwana majeshi, enyi wanawake mondre sai le pa, acheni kuwa na mioyo migumu, acheni kushupaza shingo zenu, maana mwisho wake zitavunjika. Wengi wenu mnasema mnanitumikia mimi Bwana, wengi wenu mnasema mnanijua mimi Bwana, lakini mimi Bwana niko mbali nanyi. Mondre saile la, kutokana na mavazi yenu, kutokana na mionekano yenu, ninyi wanawake mnazidi kunichukiza mimi Bwana. Badilikeni, maana wengi wenu hakika siku ile ya mwisho wengi mtalia na kusaga meno, wengi wengi wenu mtatupwa kuzimu. Badilikeni, badilikeni wanawake, badilikeni. Enyi wanawake mnaojaa makanisani huku mkisema mnanijua mimi Bwana, lakini hamtaki kutii neno langu. Wengi wenu wanawafundisha Watumishi wangu wanawaonya, lakini wengi wenu mnawacheka, mnawabeza na kuwadharau. Hakika siku ile ya mwisho mtakumbuka maneno ya watumishi wangu niliowatuma kwenu kuwaonya kuhusu mapambo, niliowatuma kwenu kuwaonya kuhusu mavazi yenu, nanyi mkakataa kutii. Hakika siku ile ya mwisho kutakuwa na kilio na kusaga meno kwenu ninyi wanawake. Ni wachache wenu watakaoingia katika ufalme wangu, wengi wenu mtaangamia kuzimu, wengi wenu, wengi wenu, wengi wenu. Huruma kwenu wanawake. Ninawaambia haya kwa sababu ninaumia, sitaki hata mmoja wenu apotee. Ole kwenu, ole kwenu wachungaji mnaokataa kuwaambia ukweli wanawake kwamba mavazi wanayovaa, mapambo walionayo sio yangu mimi Bwana. Lakini wengi wenu mnawafariji mkisema kwamba Bwana anaangalia moyo. Mondre saile lai. Hapana, mimi Bwana ninaangalia nje na ndani. Ndio maana nimewaambia miili yenu ni hekalu langu, hampaswi kulichafua. Mondre saile lai. Waambieni ukweli wanawake ili muweze kuwaokoa. Enyi wanawake wa wachungaji mnaokaa madhabahuni, lakini mmefanana na yule mwanamke kahaba. Ole kwenu, ole kwenu, maana ni nafsi nyingi za watu mnazoziangamiza kupitia wanapowatazama ninyi. Wanawake wengi wanataka kubadilika, lakini wanapoona mama mchungaji, mbona yuko hivi, mbona yeye abadiliki, nao wanatia moyo na kuona kwamba ni sawa. Ole kwenu, maana adhabu yenu ni kubwa. Ole kwenu, ole kwenu, ole risaile pa ri mondre saile la. Ole kwenu wanawake wa wachungaji, ole kwenu, ole kwenu, ole kwenu. Enyi wanawake, rudini katika neno langu. Neno langu linawafundisha njia mnazopaswa kuishi. Acheni kuwa na mioyo migumu, acheni kusema mbona, mbona, mbona. Mondre saile la. Wengi wenu mkionywa mnasema mbona mama mchungaji yuko hivi, mbona mchungaji wangu aniambii. Lakini kumbuka siku ya mwisho, mimi Bwana majeshi nitakuhukumu kwa neno langu, na kila mmoja atabeba msalaba wake mwenyewe. Ole kwako wewe unayemtegemea mchungaji, ole kwako mondre saile la. Ingia magotini niulize mimi Bwana, nami nitakufunulia, nami nitakufundisha ni njia gani inayokupasa wewe mwanamke mondre saile la kuishi ri mondre saile la. Wengi wenu mmekuwa kucheka wale wanawake ambao wanastiri miili yenu, wengi wenu mnawacheka, wengi wenu mnawabeza na kuwaona kwamba wamepitwa na wakati, lakini wao wanawahurumia kwa sababu ninyi mmepotea, lakini wao wanajua mondre saile pa njia mnayoiendea sio sahihi. Ole kwake, ole kwake mwanamke asiyetii, ole kwake. Hakika siku ile ya mwisho wengi wenu nitawatapika na kuwatupa nje. Haijalishi umefanya kazi yangu kwa viwango gani, mimi Bwana wa majeshi nitawatupa gizani, huko mtalia na kusaga meno. Mondre saile la. Badilikeni wanadamu, badilikeni, badilikeni, badilikeni enyi wanawake, badilikeni na kutii watumishi wangu wanapowaonya. Badilikeni, badilikeni, badilikeni. Mondre saile la. Muda umekwisha, naja upesi, naja upesi, naja upesi. Mondre saile la. Utakuwa katika hali gani mwanamke wewe? Mondre saile la. Acha kiburi chako, acha dharau, rudi kwangu mimi Bwana, nami nitakubadilisha. Mondre saile la, risaile pa, risaile la, rikaile la, risile pa, rile sile pa, risaile la, rile sile pa. Asante Bwana, asante Yesu Kristo. Asante kwa upendo wako Bwana, asante kwa kusema na rile la sire saile pa. Asante kwa kusema na wanawake wako Bwana. Ninaomba Bwana uwape mioyo ya kubadilika, wape mioyo ya kutubu, wape mioyo ya kurudi kwako Yesu Kristo. Wasiwe na mioyo migumu mondre saile pa, bali wape mioyo ya kurudi mondre sile pa. Ninaombea Bwana wanawake wote Bwana, wape mioyo ya kuwa tayari kubadilika mondre saile la rile la siri kaile pa. Asante Yesu Kristo, asante Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe ndio huo, Bwana anazidi kuwasisitizia wanawake.
Wanawake mmejaa makanisani, lakini bado Bwana anapoangalia anaona hampo pamoja naye, mpo mbali sana, mbali mbali mbali. Kwa hiyo Bwana anahitaji mbadilike nje na mwili na ndani, maana Bwana anaamini moyo ukiwa safi hata nje utakuwa safi. Huwezi kusema kwamba ndani wewe ni msafi na nje ni mchafu, na wala huwezi kusema kwamba nje wewe ni msafi lakini ndani ni mchafu. Tunapaswa kubadilika nje na ndani, mavazi, kimuonekano na katika kitabia. Tenda tabia njema zinazopendeza Bwana. Nami ni mmoja wapo, nilikuwa kama wanawake wengine ambao sasa hivi wanakuwa wagumu kuelewa. Nilikuwa mtu wa mapambo, mtu wa kuvaa suruali, mtu wa kusuka nywele. Lakini Bwana aliposema nami, sikuangalia fulani, sikuangalia wenzangu wataona nini, sikuangalia kwamba wananichukuliaje. Niliamua kuchukua hatua na nikajua kweli nimemkosea Bwana. Ndipo nilipoamua kusoma neno lake na nikajua kweli nilikuwa napotea, nilikuwa gizani, lakini neno lake limeniongoza na nimeelewa ni jinsi gani wanawake tunapaswa kuwa, kuvaa, kuonekana, kitabia, kila kitu. Na pia nilikuwa mtu mgumu na mkaidi sana. Nilikuwa nikiambiwa kuhusu kuacha hivi, acha mapambo, acha suruali, nilikuwa ninabisha. Lakini wakati wa Bwana ulipofika, sikuwa na la kusema. Nilishuka nikanyenyekea na nikaomba rehema, kwa sababu nilikuwa nimepotea, na Bwana akanihurumia, akanisamehe. Nami ninakuja kwako, ninakuomba utakaposikia ujumbe huu, ondoa moyo mgumu, nyenyekea kwa Bwana, ingia magotini kama kuna jambo ulielewi, Bwana atakubadilisha mwenyewe, maana hapendi hata mmoja apotee, bali wote anataka tuurithi ufalme wa mbinguni. Hivyo shuka magotini, muombe Bwana naye atakufunulia. Nami sasa nakuja mbele yako, ninaomba mwanamke usiwe mtu wa kubeza, usiwe mtu wa kudharau. Maana hata mimi niliwacheka, nilikuwa nikiona mlokole amevaa nguo zake ndefu tu, ajipodoi wala nini, nilikuwa ninamcheka, naona huyo amepitwa na wakati. Lakini kumbe ndo alikuwa sahihi. Hata parapanda ya Bwana ingelia muda huo huo, angeenda, mimi ningebaki. Lakini Bwana kwa huruma yake bado anataka tubadilike, na ndio maana ametupa nafasi nyingine ya kuzidi kuwepo hapa duniani ili tubadilike. Hivyo mwanamke, unapopata ujumbe huu, ninaomba ufikishe na kwa mwenzio. Wanawake mmejaa makanisani, lakini bado hampo na Bwana. Ndio maana hamwezi kuona mkono wa Bwana, hamwezi kuona Bwana akiwatumia, ni kwa sababu bado. Wewe jiulize, sasa hivi malaika aje mbele yako tu, atumwe tu na Bwana kuja mbele yako, huku ameweka mawanja, ma makeup, amevaa mabangili, mahereni, amevaa vimini, kama ni suruali amevaa visuruali vinabana, yani yuko tu kama the way unavyokuwa kwenye mavazi yako. Alafu akaja akakwambia mimi ni malaika, Bwana amenituma. Hivi kwa akili zako unaweza ukaamini huyu ni malaika? Hutoamini, kwa sababu unajua kabisa malaika hawezi kuwa hivi. Lakini sasa kama unaweza kukubali malaika hawezi kuwa hivyo, kwa nini na wewe usikubali kwamba Bwana anavyokuambia hapendezwi na hivyo vitu ukatii? Naombea Bwana awape moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, moyo wa kujishusha na moyo wa kubadilika. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote, na Bwana awatembelee, Bwana awafunulie haya, na Bwana awathibitishie haya. Amina, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote. Amen.